Hii lione chefu. Shoga yangu, yaani ninaumbea umenikaa hapa.
Niambie uombea shoga yangu.
Kwanza mume wako yupo?
Hayupo shoga yangu, katoka toka asubuhi kaenda huko kazini.
Nikaya bananga.
Wala usijali.
Si unaifahamu ile baa pale samaki samaki?
Naijua vizuri sana shoga yangu.
Sasa bwana wako akitoka kazini, kituo cha kwanza ni pale. Yaani kwa kitu ya haraka haraka ninavyohisi pale atakuwa na kimwanamke. Na unawajua wale wadada wa pale kwa magonjwa. Yaani ukimwi unapatikana pale, gono, sijui ni magonjwa yoyote yanapatikana pale shoga yangu. Sasa ushauri ninaokupa mimi, udugu wangu, damu yangu, kama una vitu vya kumpa bwana wako mpe. Yaani ninavyoona ndoa yako inaelekea ukingoni. Kama hujaletewa magonjwa basi utaachika.
Nimekusikiliza vizuri sana shoga yangu. Bwana wangu hajawahi kunisaliti wala kunichiti. Ila kwa sababu umeniletea hayo maneno shoga yangu, hebu nikusikilize hata kidogo kwanza. Ila shoga yangu, naanza kufuatilia chini chini. Nikikuta ni uongo shoga yangu, hatutoyamaliza.
Mimi nina uhakika na mida yake ni saa 10 au saa 11. Kwa hiyo saa 10 mimi akifika tu mimi nakupigia simu, shoga yangu kishawaka huku. Yaani saa 10 ukiona tu simu yangu jua taarifa ni za bwana wako.
Sawa shoga yangu, mimi nimekusikiliza vizuri sana, ila ikiwa ni uongo shoga yangu, mimi na wewe si tutayamalizaje?
Ndugu wangu, tuanzie hayo kijumbe ya uwawi. Mimi taarifa ndo nishakupa, ukitaka utafuatilia, usipotaka utajua mwenyewe.
Sawa shoga yangu, ila nikikuta ni uongo, mimi na wewe